Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ya uhuru wa kuabudu ambao upo kwa mujibu wa katiba. Na hoja hapa iliyotolewa na waheshimiwa wabunge ni kwamba pamoja na uhuru huu, lakini lazima tuangalie namna ya kuudhibiti au kuwekea utaratibu uhuru huu. Nikubaliane kabisa kwa 100% kwamba kanuni zetu hazionyeshi namna nzuri zaidi ya kuweza kuweka mfumo mzuri wa udhibiti wa uhuru huu wa kuabudu. Serikali haiingilii kamwe na wala haitaingilia kamwe uhuru wa kuabudu, lakini kuweka utaratibu unaohakikisha amani na usalama ya wanaoabudu ni jambo la msingi. Tumejaribu kujifunza kutoka kwenye nchi nyingine. Wenzetu kwa mfano Nigeria wenyewe hawana masharti yoyote, lakini tunaona yanayotokea huko. Lakini wenzetu wa Rwanda wameweka utaratibu na wameweka hata elimu ya mtu anayeweza kutoa au kuanzisha ministry au huduma ya namna hiyo, lazima awe na aina fulani ya elimu. Wenzetu Kenya walijaribu wakaenda nalo, lakini hawakulimaliza, na Uganda vile vile na wenyewe wanaendelea nalo. Na sisi nadhani iko haja ya kuchukua maoni haya na kubadilisha, hata kama si sheria basi kanuni zilizopo kwa haraka, ili tuweze kuwa na mfumo mzuri wa namna ya kuabudu. Sitaki niseme zaidi hapo kwa sababu Mheshimiwa Spika, ni leo hii mchana nimekutana na wahusika wa dhehebu lile la Calvary Assemblies of God ambao Boniface Mwamposa anafanya kazi katika lile dhehebu, na kwamba ile huduma anayoitoa si huduma iliyosajiliwa na sisi hatuna usajili wa huduma ile, lakini ile ni slogan tu, lakini yeye amesajiliwa na wenye lile dhehebu wamekuja wamekiri kwamba ni mtumishi wao na ni mfanyakazi wao na ni kiongozi ambaye anahudumu Dar es Salaam na Kilimanjaro na amekuwa akifanya hivyo mara zote. Kwa hiyo tunaendelea na hatua nyingine za jambo lile kama kioo na mwalimu wa mengine yasitokee huko mbele ya safari. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kabisa kushukuru kwa kusimamia vizuri mjadala huu, lakini pia kwa shughuli zote ambazo unafanya kwa bunge hili na kwa nchi hii. Tutakukumbuka sana na historia yako itabakia. Ni katika kipindi chako mambo makubwa na mengi yanafanyika katika nchi hii ambayo nchi hii inaweka msingi mzuri wa kwenda mbele zaidi. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nishukuru sana kamati ya mambo ya ndani ya nchi, ulinzi, mambo ya nje, ulinzi na usalama, chini ya makamu mwenyekiti Mheshimiwa Salum Rehani, mbunge wa Uzini, kwa kazi kubwa na maoni mengi mazuri ambayo wameyatoa, na sisi kama serikali kusema kweli baadhi yake tunakubaliana nayo na tutayachukua. Mheshimiwa Spika, wachangiaji waliochangia na kugusa Wizara ya Mambo ya Ndani si wengi sana, lakini kwa hao wachache wamezungumza mambo ambayo yanagusa maeneo makubwa, na kwa sababu ya muda nitajaribu kuongea kwa kifupi sana. Ni kweli kwamba wakimbizi tulionao hapa nchini ni wengi, wanafikia kiasi cha hadi jana tuna wakimbizi hapa nchini 293,931, na katika idadi hii wakimbizi wengi zaidi wanatoka Burundi ambao wako 217,501. Mheshimiwa Spika, jitihada kubwa zinafanyika kuhakikisha kwamba wakimbizi hawa wanarudishwa makwao, na mwezi Novemba mwaka 2019, mwaka jana, ilifanyika makubaliano kati ya UNHCR, serikali ya Tanzania na Burundi juu ya utaratibu mpya, kwa sababu pamoja na watu na wale waliokubali wenyewe kwa hiari yao kurudi kwao, lakini logistic, namna ya kuwarudisha nyumbani imekuwa kidogo zina mchakato mgumu. Kwa hiyo tumekubaliana kuweka malengo kwamba kila wiki tutarudisha wakimbizi 2,000. Ni imani yangu kwamba kama hili likitokea na tutalisimamia, basi idadi kubwa ya wakimbizi watakuwa wameondoka nchini. Lakini pia jambo la pili ambalo lilizungumzwa hapa ni juu ya vitambulisho vya taifa, jukumu ambalo linafanyika na NIDA.
Kazi kubwa, Mheshimiwa Spika, imefanyika sana tu, kwa sababu mchakato wa kutoa vitambulisho vyenyewe kuwakabidhi wananchi ni wa mwisho kabisa, lakini kuandaa mpaka kufikia kutoa kitambulisho ndio kazi ngumu zaidi. Kazi hii imefanyika. Lengo letu ilikuwa ni kutoa vitambulisho milioni 24 na laki mbili, lakini usajili tumesajili milioni 20,131,014. Alama za kibiolojia tumeweza kuchukua 18,157,624, lakini kuingiza kwenye mfumo tumeingiza milioni 16,240,341. Kwa hiyo utajikuta kwamba karibu tumefanya kwa haya yote kwa kiasi kubwa vizuri, kasoro ile hatua ile ya mwisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.